Zubeida Koome na Ali Manzu.
Naam, mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Ni Temanzu.
Na mtazamaji, tumekuandalia taarifa kutoka nchini Uholanzi na taarifa ambayo pia imewaacha wengi vinywa wazi Manzu, ambapo msichana alipewa makazi na kuamua kutoroka na mtoto wa miezi 4.
Naam, pia tuna taarifa zaidi kuhusiana na ile homa ya donge ambayo tunaarifiwa sasa wakazi wa Mombasa huko ndiko ilikofika. Ni Temanzu, basi tuanze na vidokezo.
Kauliza mtoto mdogo, anti ameenda wapi? Kaniambia ametoka nje ya gate na mtoto.
Mgeni kumpokea kumbe ni kujichongea. Familia moja Eldoret taabani baada ya mgeni kutoroka na mtoto wao mchanga.
Kama kuna magaidi waliuawa Westgate itachukua muda kuwatambua, asema mkaguzi mkuu wa miili.
Wakazi wa Laikipia walilia dawa ya kumaliza mmea unaoua mifugo wao.
Na timu ya raga wachezaji 15 kila upande ajiunga na wenzao wa Sevens kwa kupata kandarasi na shirikisho la raga nchini. Karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, ule msemo wa mgeni kumpokea kumbe ni kujichongea, sasa ndio wanaofahamu vyema familia moja kutoka mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Familia hiyo ilimkaribisha msichana mmoja ambaye alikuwa hana makao, wakaendelea tena wakampa ajira, lakini malipo ambayo aliyapata ni msichana huyo kutoweka na mtoto wao mchanga mwenye umri wa miezi 4.
Ni familia ambayo haijapata usingizi tangu siku hiyo ya masaibu hayo yao Ijumaa iliyopita. Agnes Penda na taarifa hiyo ya kilio cha familia ambayo makosa yao ni kuwa na utu.
Mercy Amenya amefika katika vituo vyote vya polisi karibu na mtaa wa Kahoya anakoishi mjini Eldoret kushtaki na kutafuta usaidizi wa jinsi ya kumpata mwanawe mchanga wa umri wa miezi 4 tu, mtoto mchanga aliyeibiwa nyumbani kwake na mfanyikazi wake wa nyumbani. Angala na tafakari yaliyojiri Jumaa iliyopita alipofika nyumbani kutoka kazini na kukuta kuwa yaya hayuko, ametoweka na mtoto.
Fika hapa ndio nikapata huyu msichana hayuko. Kauliza mtoto mdogo, anti ameenda wapi? Kaniambia ametoka nje ya gate na mtoto. Nikatoka huko nje ya gate ndio nikapata na msichana mwingine anaitwa Masi, alikuwa jirani yangu hapa. Nikamuuliza, umenionea msichana yangu? Akaniambia nimeona msichana yako amepack bag na mtoto kwa mgongo, amefanya nini? Ameenda.
Na hata majirani walimuona lakini hawangeweza kumsimamisha.
Sisi kidogo tunaona msichana anatoka na amebeba bag na amebeba mtoto kwa mgongo. Ndio tukauliza msichana, unaenda wapi? Msichana chenye alituambia nafika hapa atarudi. Kungoja huyo msichana tu kumuona, ndio mama kukuja kitu saa 5 hivi kuuliza, na msichana wangu umemuona? Sisi kweli tukuona msichana, tukamwambia tuliona akitoka, tukujua kweli amebeba mtoto ameenda na yeye, na tukujua alitoka hapa na nia gani.
Mercy sasa amesalia kuhangaika kwani asingedhania kuwa mfanyikazi wake kwa jina Joyce Chepkemoi Langat angemfanyia kitendo hicho, kwani alikuwa amempa hifadhi kwake kwa kuwa alikuwa hana makao na kisha kuamua kumwajiri.
Tulijuana naye kitembea, alikuwa anatafuta usaidizi, alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa, hakuwa anaweza hata kuinama. Akakuja kwangu akaniomba usaidizi, hana pa kuishi, nikamsaidia, nikampeleka hospitali, nikamtibu akapona. Ndio tumeishi naye, nikaona ni mtu mzuri, tukaishi naye, nikamwambia unilelee mtoto, na tumeishi naye akiwa tu mtu mzuri.
Ikiwa kisa cha mgeni kumpokea kumbe ni kujitongea, kwani hata siku hiyo mama huyo Msamaria mwema alikuwa amepanga kumfungulia biashara msichana huyo bila kufahamu kuwa alikuwa na njama. Juzi aripotiwa msichana huyo alipiga simu kwa mume wa Mercy na kumtaka amtumie nauli ili amrudishe mtoto, lakini hajapatikana tena. Kwa sasa Bi Mercy Amenya amesalia kutizama picha za mtoto wake. Ombi na matumaini yake, Joyce ataguswa na roho ya imani na kumrejesha mwanaye. Agnes Penda, KTN Leo.
Shughuli ya kuitambua miili ya waathiriwa waliopoteza maisha yao katika shambulizi la kigaidi la Westgate itachukua muda.
Mpasuaji mkuu Johansen Oduor amesema hadi kufikia sasa miili 8 tu ndio iliyofanyiwa uchunguzi. Wataalam hao ni kutoka Wizara ya Afya, Jeshi na shirika la kimataifa la Interpol. Na kama anavyoripoti Franco Otieno, Waziri wa Ulinzi Rachel Omamo ameonya kwamba afisa yeyote wa KDF atakayepatikana alihusika katika uporaji wa jengo la Westgate atachukuliwa hatua.
Itabidi familia na jamaa za wale walioathirika na kufariki katika mkasa wa Westgate kusubiri kwa muda, huku uchunguzi wa miili ya wale waliofariki kuchukua muda usioweza kutambulika ni lini utakamilika. Kulingana na mkaguzi wa miili ya wafu au pathologist kwa Kiingereza, Johannes Oduor alikiri kwamba bado wanasubiri zaidi ya miili ya wale walioathirika kutoka jengo hilo la Westgate inayodaiwa kulipuliwa kama njia ya kuangamiza mashambulizi ya Al-Shabaab.
Just the relatives to wait and see whether the pieces of flesh we found and bones belong to their relatives.
Hadi kufikia sasa ni miili 8 tu ndiyo ilifanyiwa upasuaji na ukaguzi. Kati yao ni miili miwili tu ambayo ni ya maafisa wa polisi na imetambuliwa na jamaa zao. Wakati huo huo, mbunge wa Tiaty Asman Kamama aliye mwenyekiti wa kamati maalum bungeni juu ya utawala na usalama wa taifa aliweka bayana kwamba kamati yake ikishirikiana na ile ya ulinzi na uhusiano wa mataifa wiki ijayo watauliza maswali magumu kwa kila aliyepaswa kuwajibika wakati wa shambulizi la jumba la Westgate. Kabla ya hapo, wananchi walio na mawili matatu ya kuchangia watafika Jumatatu, akiwemo seneta wa Nairobi Mike Sonko Mbuvi.
We will have all the security chiefs, that is the Director General and NIS. We will have the Inspector General. We will have the Director Criminal Investigation. We will have Minister, or rather Cabinet Secretary in charge of Interior and National Coordination. And we will have the Department of Immigration and Registration of Persons.
Our cash box is missing. A lot of our clothes are on the floor on the water, and a lot of our stock is missing.
It's very, very unfortunate that people can actually end up, instead of protecting businesses, they end up vandalizing.
We will task the chief of the army and the police to actually go to the bottom of this matter. If the officers were involved in looting, then action has to be taken.
Kadhalika aliwahakikishia Wakenya kwamba ripoti yao itawasilishwa ndani ya mwezi mmoja na kwamba haitaogopa kumtaja yeyote ikiwa sababu za kutosha kufanya hivyo zitabainika. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, na katika taarifa kwa vyombo vya habari, mtazamaji, waziri wa ulinzi Rachel Omamo amesema KDF iliendesha shughuli katika jengo la Westgate kwa umakinifu na kulingana na viwango vya kimataifa, na kwamba shughuli ya uokozi katika jengo la Westgate iliendeshwa na vikosi vingi, sio KDF pekee. Omamo katika taarifa hiyo amesema KDF pia waliathirika kwani walipoteza maafisa wao katika shambulizi hilo. Taarifa kamili ni katika taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Tukiachana na masala hayo, basi tuelekee nchini Hague ambako mawakili wanaomwakilisha naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang hii leo wamepata fursa ya kumhoji shahidi wa kwanza katika kesi hii ambaye ushahidi wake umekuwa ukisikizwa faraghani. Yatarajiwa kwamba huenda shahidi wa pili akaingia kizimbani kuanzia hapo kesho. Lakini huku haya yakijiri, tunarejelea ilani ya kukamatwa kwa mwanahabari Walter Barasa iliyotolewa na ICC hapo jana. Tunajua kwamba sharti mahakama iamrishe kukamatwa kwa mshukiwa, lakini utaratibu ni upi? Tumeichambua sheria ya kitaifa na vile vile ya kimataifa na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Kuhusu uhalifu wa kimataifa kipengee 29 kimenakili kuwa baada ya kupokea ilani kutoka ICC ya kukamatwa kwa mshukiwa, waziri ambaye hapa ni waziri wa usalama wa taifa atamwandikia jaji wa mahakama kuu kuhusu ombi la ICC la kutaka kukamatwa kwa mshukiwa na kufikishwa mbele yao, na pia kumkabidhi jaji huyo waranti aliyoipokea.
Iwapo jaji ataridhishwa na maelezo aliyopokezwa, basi kipengee cha 30 kinasema jaji huyo anaweza kuamrisha kukamatwa kwa mshukiwa, na iwapo atapinga, atatoa maelezo ya ni kwa nini mshukiwa hapaswi kukamatwa. Katika mantiki hii, waziri pia anaweza kuiomba mahakama kutupilia mbali waranti aliyoipokea, na iwapo ombi hilo litatimizwa na mahakama, waranti yenyewe inatupwa nje.
It has the obligation as a state party to the Rome Statute to fully cooperate with the court in all its obligations, part of which is the arrest and surrender of suspects that are wanted by the court.
Iwapo mahakama itaridhika na sababu za ICC na kuamrisha kukamatwa kwa mshukiwa, ripoti hiyo itakabidhiwa waziri kwa hatua kuchukuliwa. Wasomi wa sheria wanasema changamoto kuu kwa afisi ya Bensouda kwa sasa ni kuthibitishia Kenya madai yote kumhusu Walter Baraza ili kuishawishi Kenya kumkamata na kufikishwa mbele yao.
ICC is a court of last resort, meaning it will only investigate and prosecute a matter if a state is unwilling or unable to genuinely carry out the investigations.
Katika haya yote, wasomi wanasema mshukiwa ataagizwa kufika mbele ya mahakama ya Kenya kujieleza na kutoa sababu za ni kwa nini hastahili kukamatwa.
Kenya and Mr. Baraza, they have the right to challenge the admissibility of the court. Failure to do so would mean that Mr. Baraza would still has to be tried by the ICC.
Waeledi wanasema ilani ya kukamatwa kwa Walter ni mtihani mkubwa kwa rais na naibu wake ambao pia ni watuhumiwa wa ICC, kwani hatua watakayoichukua huenda ikaamua hatima yao katika kesi zinazowakabili. Kwani iwapo mahakama ya Kenya itaamrisha na wakose kumkamata, Bensouda anaweza kutumia hicho kama kigezo cha kudhihirishia ulimwengu kwamba Kenya haipo tayari kushirikiana na ICC.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh amejiuzulu kwenye kamati zote za bunge ambazo amekuwa akiziwakilisha ama kuwa kama mwanachama katika kamati hizo. Taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa mtazamaji, nasema kwamba hii ni kufuatia ripoti kwa vyombo vya habari kuhusiana na mzozano na seneta wa Nairobi Mike Sonko. Shebesh alichukua hatua hiyo kufuatia taarifa kwamba alipigana na seneta wa Nairobi Mike Sonko. Na vile vile tunaarifiwa kwamba ilikuwa si mara moja, kwani ni mara mbili katika kipindi cha wiki hii peke yake. Akimwandikia kiranja wa bunge muungano wa Jubilee Katoo Ole Metito, Shebesh alisema taarifa hizo zinamchafulia jina lake. Aidha, Ole Metito ametuthibitishia kupokea barua hiyo, ingawa inaarifiwa uongozi wa Jubilee unaendeleza juhudi za kuwapatanisha wawili hao. Uamuzi wa kujiuzulu kwenye kamati anazoziwakilisha umekuja baada ya mkutano wa chama katika afisi za wabunge ambao haukufua dafu. Nakala za barua hiyo pia zimepeana kwa kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale na vile vile mwenyekiti wa chama cha TNA ndugu Johnson Sakaja. Tukiachana na hayo, wakazi kutoka eneo la Doldol katika kaunti ya Laikipia wanalilia dawa ya kumaliza mmea ambao matunda yake yamekuwa kero kwa mifugo yao. Tunda hilo lenye miba limesababisha vifo vya mamia ya mbuzi na hata kondoo na hata kuwalazimu wenyeji kuhama. Mashirima Kapombe amerejea kutoka Laikipia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kutoka mbali, eneo la Doldol linalojulikana kuwa kame linaonekana tofauti, huku rangi ya kijani kibichi ikiwa imetanda. Lakini wanachofurahia mbuzi hawa sio nyasi, bali tunda ambalo limetajwa kuwa na athari kubwa.
Ikikula hata kunywa maji tena wala hata nyasi.
Nakula na natoa macho na ara na kufa.
Mmea huu unasemekana uliletwa hapa katika enzi za ukoloni na afisa wa serikali ya mbeberu kama ua. Hata hivyo, mambo yaligeuka pale mmea huu ulipoendelea kusambaa na kuwaumiza wenyeji na mimea mingine.
Kuna wengi wamehama kwao, maana hii miti ikianza kama fence kuingia, kama pahali ya fence iko haiwezi toka tena.
Wakazi wanasema wamepoteza mifugo wengi kutokana na tunda hili. Maria Nairoshi amepoteza mbuzi wake zaidi ya 100 waliofariki baada ya kula tunda la mmea huu, na huyu sasa ni kipofu.
Macho namaliza, hata mdomo nafanya hivi.
Watoto pia hukanywa kuyala matunda haya, lakini wamegundua mbinu ya kufurahia tunda hili baada ya kutoa miba yake kwa uangalifu ili macho yasidhurike. Hata hivyo, athari hazikosi.
Eating too much of this fruit, it causes some sort of constipation.
Juhudi za kuukata mmea huu zimeambulia patupu na sasa wenyeji wanaitaka serikali na mashirika ya mazingira kuchangamkia mmea huu kabla umaskini ukithiri. Ni mmea ulioletwa hapa kama ua la kukinga boma la mtu na pia kufanya mazingira yapendeze. Hata hivyo, imekuwa kero kwa wakazi na sasa imegeuka na kuwa mgeni aliyekaribishwa na kumlazimu mwenyeji kuondoka. Mashirima Kapombe, KTN Leo, katika kaunti ya Laikipia.
Shukran sana Mashirima Kapombe. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani baada ya mapumziko Manzu.
Naam, tuna taarifa nyingine ambayo pia tumekuandalia kando na taarifa za michezo, kwa hiyo usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno dua. Neno hili lina maana zubaa ama pumbazwa. Mfano katika sentensi, mshukiwa wa ujambazi alifaulu kumwibia askari gongo baada ya kumzubaisha kwa urongo.
Unatazama KTN Leo.